Anyway, kuna kukosea namba, mtu anakosea.
No.
Unajua kuna ile mtu, ngoja, unajua, ngoja ngoja ngoja.
No.
Kwa mtu ambaye anaangalia hapa sasa hivi.
Eh.
Unajua kuna ile mtu kakosea namba.
Mhm.
Alikuwa anaandika 07 mwisho ngapi 56, yani nakuweka 57.
Mhm. Mhm.
Si umeelewa? Ameweka 57 anatumia, nimekumisi mpenzi wangu, hajatuma jina.
Ehe.
Nimesema kwamba Hamisi nimekumisi. Hapana.
Ah.
Watu wengi wanapenda kutuma nimekumisi mpenzi wangu.
Ehe.
Abezoe mtu ndo kashika simu.
Aya.
Umempa simu anaangalia tu, anaona message hiyo, unafikia na ataelewa nini hapa?
Juu hamna message, chini hamna message, namba hujasave, unajua kabisa sie.
Ah, sio kwa ni wanawake bwana, nyinyi kiboko ni.
No, hapo kwanza ngoja kwanza. Yaani mimi bado yani sikubaliani na swala la kutokushikiana simu kusema ukweli. Kwa sababu there is nothing more private kuliko ehe.
Kwa sababu wewe ni mwanamke, kwa sababu wewe ni mwanamke, hapa unatetea wanawake wenzako. Na mimi naongea ambacho mimi sasa wewe unatetea wanawake wenzako, mimi naongea kitu ambacho mashehe na wachungaji, umeelewa?
Ah, okay. Mhm. Mm.
Wanakisema kila siku kwenye ndoa pale. Usishike simu. Na nikwambie dadangu, ukitaka kudumu kwenye mahusiano yako, ukitaka kudumu kwenye ndoa yako, hata leo ukiolewa, simu ya mwanaume wako iheshimu.
Story Yangu Podcast, utajifunza kitu.